Online TV.
Wazee salama? Salama. Wananchi mpo? Tupo. Leo nimekuja kukagua barabara yenu hii. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga fedha takribani milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa barabara yenu hii. Sasa nikasema wakati mwingine wananchi mnaweza msione kazi inayofanyika, lakini pia kazi inawezekana ikawa inaenda taratibu na ikawa haizingatii ubora wa viwango kulingana na mahitaji ya mchoro wetu hapa. Ndio sababu nimekuja hapa. Kwa hiyo wazee, barabara yenu inaendelea na tunataka tutengeneze barabara hii ikamilike ndani ya wakati ili kazi zenu, movement za kutoka hapa, mizunguko ya kila siku ya wananchi isikwame. Kwa hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan na fedha hizi zote zimetoka kwake, na sisi kama wasaidizi wake tunakuja kuhakikisha kwamba fedha hizi hazipotei na kazi inakamilika ndani ya wakati kwa ubora ambao unahitajika. Kwa hiyo muwe na amani. Sawa sawa jamani. Habari za muda huu ndugu waandishi wa habari. Leo tumeendelea na zoezi letu la kufanya ziara na tulikuwa kwenye kata ya Mbezi ambapo tumekagua miradi ya afya, tumekagua miradi ya elimu, tumekagua miradi ya miundombinu ya barabara, lakini pia tulikuwa tunakagua mwendelezo wa zoezi la uchimbaji wa visima katika mtaa wa Msumi. Na kimsingi nimeridhishwa na mwenendo wa miradi yote, hususan kwenye mradi huu ambao tulianza wa barabara. Tumekagua barabara takribani tatu. Tumekagua barabara zinazohudumiwa na TANROADS na tumekagua barabara ambazo ziko chini ya TARURA. Na tumepata mradi wa DMDP kilomita 11, ambapo ni barabara nadhani kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam ndio barabara iliyokuwa ndefu kuliko barabara zote. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi huu ni zaidi ya bilioni 18 ambazo zitakwenda kuhudumia mradi huu na tutamaliza kero kwa wakazi wa mtaa wa Msumi mpaka kwenda wilaya nyingine ya Kinondoni. Kwa hiyo kwenye eneo hili mnaweza mkaona ni fedha nyingi sana zimekuja katika kata yetu ya Mbezi na zimesaidia. Lakini pia tumekuwa na mradi mkubwa wa ujenzi wa miundombinu kwenye kituo cha afya cha Mbezi hapa, na hapa tulikuwa na ujenzi wa OPD, lakini pia ujenzi wa maabara, ujenzi wa jengo la maternity pamoja na wodi. Ni fedha nyingi sana, zaidi ya milioni 400 zimetumika hapa na jengo hili limekamilika kwa 90%. Na sasa hivi tuko tu kwenye hatua za mwisho kwenye hizi 10% ili at least huduma zianze kutoka. Vifaa tiba vimefika na tunao wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye sekta ya afya kwenye kata hii ya Mbezi. Pamoja nayo tumeweza kutembelea pia baadhi ya miradi ya busti katika shule zilizopo kwenye kata ya Mbezi. Kwenye miradi ya busti tumepata zaidi ya milioni 500, na kwa hapa tu tulipo kwenye mtaa huu tumepata mradi ambao ni milioni 98 boost phase 2. Na lakini pia tumepokea zaidi ya milioni 40 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa, na jambo hili limefanyika kwenye kata nzima ya Mbezi kwenye mitaa yote. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya. Lakini pia kwa kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sasa hivi baada ya kuwa kulikuwa na kero kubwa ya maji kwenye kata ya Mbezi hususan mtaa wa Msumi, tumeweza kupata visima vitatu vyenye thamani ya shilingi milioni 390, na nimetembelea kuviona vile visima, ujenzi unaendelea, uchimbaji unaendelea, na wasiwasi ulikuwa tu kwa wananchi wetu kwamba maji yale yatakuwa na chumvi. Niwahakikishie mitambo ile itakwenda chini zaidi, kina kirefu kuhakikisha wanakwepa chumvi ambayo inapatikana kwenye visima vifupi. Lakini visima vile vitakuwa vya ubora mkubwa na tutazingatia vikamilike kwa wakati ili wananchi wetu waweze kupata maji. Zipo kero ambazo tumezipokea na tunakwenda kuzifanyia kazi. Niwapongeze watendaji wote, watumishi wa manispaa ya Ubungo, lakini pia kwa kipekee niwapongeze kamati zilizosimamia ujenzi, kuanzia kamati za shule, za kituo cha afya, lakini pia niwapongeze wenye viti na watendaji wa kata kwa kazi nzuri waliofanya ya ufuatiliaji. Rai yangu kwao waendelee kuitambulisha miradi mikubwa ya kimkakati na maendeleo ambayo imekuja katika kata yao na mitaa yao.
Na nimetoa rai kuendelea kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua, kusimamia miradi ya maendeleo, kuhakikisha fedha inayoletwa inaendana, ubora wa fedha wa majengo yaendane na thamani ya fedha, lakini ikamilike kwa wakati. Na niwaombe sana wananchi tuendelee kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhakikisha maendeleo yanakuja. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.